Naam, hujambo na karibu katika Clouds 360 ambapo leo tunakutana pamoja ikiwa ni Juni 14, 2017. Ni asubuhi ambayo ni nzuri kabisa tukiwa tumeamka wenye afya njema na furaha tele, ambapo tunakutana pamoja kwa ajili ya kuangazia mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yameendelea katika maeneo tofauti tofauti ulimwenguni. Naitwa Sofia Kesi, lakini kama ilivyoada sitakuwa peke yangu hapa studio katika Clouds 360. Leo nitakuwa na mwenzangu anaitwa Caesar. Mimi napenda kumuita Caesar Mjerumani. Kwa hivyo tutakuwa na mengi ya kuweza kujadili.
Acha mambo yako.
Caesar, naamini uko vizuri kabisa.
Niko vizuri. Good morning.
Good morning.
Ehe, mmeamkaje?
Na mimi niko fresh kabisa, niko fiti na kwa mara ya kwanza tunakutana pamoja katika Clouds 360.
Mm. Mm.
Naamini mtazamaji atakuwa anasema hey, leo kulikoni, kuna nini?
Eh, hii chemistry mpya hii.
Ehe, lakini kumbuka kwamba kama tulivyokuwa tukikutangazia kila wakati kwamba itakapofika Juni 14 ni siku maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kuchangia damu.
Eh, mm,
Sasa ule undugu wetu wa damu ndio leo utaweza kudhihirika.
mm. Tunaudhibitisha leo.
Yes, ambapo katika maeneo mbalimbali tutakuwa na vipindi vyetu kupitia Clouds Media Group vyote kwa pamoja, na maanisha kuanzia Power Breakfast kupitia hii Clouds 360, kupitia Leo Tena, XXL, yani wote kwa pamoja tutakuwa huko mitaani, ndugu jamaa na marafiki, tuhakikisha kwamba tunaweza kuchangia na kuweza basi kujitolea damu kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha ya ndugu jamaa pamoja na marafiki.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Tunafahamu Siza, tatizo la upungufu wa damu hapa nyumbani ni kubwa.
Yes. Ni kubwa kubwa sana eh.
Yeah.
Na unajua kitu kimoja Sofia, ni kwamba tulikuwa na, of course tulikuwa na kampeni yetu kama unavyojua ya Mia Moyo, na kiukweli katika moja ya kampeni ambazo tunaweza ukasema tulithibitisha kwamba sisi Watanzania bado tuna ule undugu, bado ile dhana ya kusema kwamba Watanzania tulikuwa kwenye ujamaa, tunajaliana, tuna nini, bado tumeiona ni kubwa, kwa sababu kiukweli tuliwaomba wadau, sisi tulijifanya kama daraja, si ndio hivyo, kutoa huku kupeleka huku.
Mm. Mhm. Ndio. Mm. Kabisa. Mhm. Mm. Yeah. Eh. Mhm.
Tuliwaomba wadau, tulikuwa na plani ya kusema kwamba tupeleke watoto 100, lakini kiukweli kabisa tunasema Mungu pia aliweka mkono, maana labda wale pia ni malaika wake.
Mm. Kabisa. Mhm.
Kiukweli tukapata feedback kubwa sana ambayo hatukutarajia, tukapata fundraising zikaenda juu ya matarajio.
Mm.
Hatusemi kwamba tukamaliza tatizo, lakini kwa wale ambao tulikuwa tumesema tuanze nao watoto 100, tukavuka ile target.
Mm. Ikawa imevuka.
Kwa watoto wamekwenda kule sasa hivi Muhimbili, taasisi ya Jakaya Kikwete kule ndo anaendelea kwenye zoezi la, of course upasuaji unaendelea kwa baadhi ya watoto, lakini ikaibuka changamoto nyingine ambayo ilionekana imejitokeza kwamba kuna watoto ambao wanashindwa kufanyiwa upasuaji kwa sababu hawana damu ya kutosha.
Mm. Naam. Mm. Yeah.
Na unajua upasuaji ni kitendo ama ni process ambayo ina involve pia kupoteza damu.
Mhm. Naam.
Katikati mle lazima kuna damu ipotee. Kwa hiyo wakasema hapana, lazima tutengeneze mazingira kwamba walau sasa tupate damu ya kutosha.
Mm. Mhm.